E bwana, mambo ni aje? E bwana, chombo kimepaki ndo kwanza kinasubiri abiria. Hujachelewa. Dereva wako leo ni Shafi Bizi. Macho mchana na usiku hulala, ingawa siku hizi si ajabu kwa wengi kulala mchana na kufanya kazi usiku. Lakini je, umewahi kujiuliza mwanadamu ana uwezo kukaa muda gani bila kulala? Leo bila kuchoka nitakufahamisha mwanaume mmoja aliyevunja rekodi ya kukaa muda mrefu bila kulala. Sasa walijitokeza vijana wawili pale nchini Marekani, walijaribu hili jambo la kukaa muda mrefu bila kulala. Hebu tuangalie waliweza au vipi, au walipima maji kwa ugoko. Asa twenzetu. Ilikuwa mwishoni mwa mwaka 1963 na bendi ya Beach Boys ilikuwa ndo inavuma zaidi wakati huo. Marekani ilikuwa pia imeanza kujiingiza zaidi katika vita ya Vietnam, na watoto wa shule za upili walikuwa wamejiandaa kwenda likizo ya Christmas. Pale vijana wawili walipoamua kufanya utafiti ambao ulivutia taifa. Utafiti huo ulifikia kikomo mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1964. Vijana hao wawili waliofanya utafiti, mmoja anaitwa Randy Gardner mwenye miaka 17, alikuwa amefanikiwa kukaa macho bila kulala kwa siku 11 na dakika 25 mfululizo. Na kijana wa pili anaitwa Bruce McAllister, mmoja wa wanafunzi wa sekondari aliyeibuka na wazo hilo. Anasema hatua hiyo ilitokana na haja ya kuandaa mradi wa kuwasilisha katika maonyesho ya sayansi. Baada ya kuunganisha ubunifu wao, Bruce na rafiki yake Randy waliamua kujaribu kuvunja rekodi ya dunia ya kukaa muda mrefu bila kulala. Rekodi hiyo wakati huo inashikiliwa na DJ mmoja kutokea Honolulu ambaye alikuwa amekaa masaa 260 bila kulala, ni sawasawa na siku 10 na masaa 20. Mpango wake wa kwanza ulikuwa ni kuchunguza athari ya kutokulala kwenye uwezo wa kiajabu usioeleweka wa ubongo, ikiwa pamoja na nguvu za kiroho. McAllister anasema, tuligundua kwamba hakukuwa na njia ya kupima hilo, na kwa hiyo tuliamua kupima basi athari za ukosefu wa usingizi kwenye uwezo wa mtu kufahamu na kutambua jambo. Alright. E bwana, ebu na wewe tuambie utafiti gani uliwahi kufanya na watu wakajivunia kupitia utafiti wako huo. Usisahau kulike na kusubscribe, na pia mimi Mnyamwezi ni follow pale Instagram kama Shafi Bizi. Usisahau kulike na mapicha picha kama yote.